Yako mambo, kuna mambo kama manne, mambo manne ambayo lazima yawepo kokote kule katika uongozi wowote. Kama unataka kutengeneza timu ya ushindi, ukitaka kutengeneza timu ya ushindi kokote, iwe ni katika serikali, iwe ni katika, yani nazungumzia katika ngazi ya nchi, iwe ni katika ngazi ya makanisa, madhehebu, kama kampuni, yani kokote kule, iwe kokote kule, ni lazima pawe na mambo manne ili kutengeneza timu ambayo naita ni timu ya ushindi. Ni lazima kuwe na mambo manne. Jambo la kwanza, ni lazima kuwa na kitu kinachoitwa lengo moja, yani common goal. Lazima pawe na common goal, lengo moja. Wanaotaka kutengeneza timu ya ushindi ni lazima wawe na lengo moja, lengo moja, common goal. Hiyo ni C ya kwanza, common goal. C ya pili ambayo inasababisha timu ya ushindi inaitwa communication. Lazima watu wenye common goal wawe na communication, manake wawe na mawasiliano, wawe wanawasiliana wao kwa wao, na iwe ni mawasiliano yasiyokuwa na hila wala unafiki, mawasiliano ya kweli kutoka katika moyo wenye dhamiri njema. C ya tatu ninaita ni cooperation. Cooperation maana yake sasa watu wenye common goal, lengo moja, watu wenye communication, wana mawasiliano, lazima wawe na cooperation, wana ushirikiano, wanashirikiana hasa, kila mmoja anamuweka mwenzake juu, kila mtu katika nafasi yake, lazima heshima iwepo, pawe na cooperation. C ya tatu ambayo ni ya muhimu sana katika kuunda timu ya ushindi, iwe ni katika nchi, iwe ni katika sema wizara, katika mkoa, katika wilaya, kwenye kanisa, kwenye kampuni, kwenye mtaa, kokote kule, kokote, iwe ni kwenye msikiti, kokote kule. C ya nne inaitwa commitment, yani ni kujizatiti. Unasikia? C nne ya nne ile ni commitment. Pawe na commitment, manake mtu amejitoa muhanga. Kwa nini commitment? Ni kwa sababu katika timu yoyote, katika wakati wowote, hata kama ni mpira wa miguu, unasikia, hata kama ni soka, kwa sababu mnaweza mkaingia tu dakika 15 za mwanzoni mkafungwa goli 5. Unasikia? Sasa kama hamna commitment ya kusonga mbele na huo mchezo, mtakimbia, mtavua jezi na kutoka. Commitment inawasaidieni wakati ambapo mambo hayaendi mlivyokusudia. Mmejizatiti kwamba haijalishi kuna ugumu kiasi gani, lakini mtasonga mbele mpaka mfike katika lengo. Kwa hiyo panakuwa na commitment ambayo inawasaidia kwa wakati wa shida, wakati wa magumu. Ndio, hata kama ni katika ndoa, pawe na commitment, kwa sababu bila commitment mtasambaratika. Kwa hiyo kuna C nne katika mambo ya kuunda timu ya ushindi, timu ya kufanikiwa, iwe ni katika biashara, nasema kokote kule. Si hizi mambo manne makubwa makubwa, kuna C nne. Ya kwanza ni common goal, maana yake ni lengo moja. Number 2, panakuwa na communication, maana yake mna mawasiliano, mnaongea ninyi kwa ninyi vizuri, hakuna hila, hakuna ajenda ya ndani, unasikia vizuri. C ya tatu maana yake ni cooperation. Sasa mnashirikiana kwenye lile lengo ambalo mmelizungumza pamoja. Na C ya nne ni commitment, kwamba mmejitoa muhanga kwa gharama zozote ili kwamba mtimize kile ambacho mnataka kutimiza. Haya mambo manne ni ya muhimu sana, iwe ni katika taifa kokote, iwe ni katika mkoa, katika wilaya, ni lazima kabisa kuwa na hizo C nne ambazo pasipo hizo hamuendi kokote. You are just wasting your time for nothing. Lakini bahati mbaya umbea ni mwingi sana katika maisha, na unakuta katika sehemu mbalimbali commitment inakuwa hakuna, hakuna communication, hakuna cooperation, wala hakuna lengo moja. Kwenye lengo moja ndipo ambapo tunakuta semina elekezi. Bila semina elekezi hamuwezi mkaingia kwenye lengo moja. Kama kuna sehemu ambayo inahitaji pesa nyingi kutumika ni kwenye semina elekezi, ili watu waingie kwenye common goal, iwe ni katika taifa, katika pengine kanisa, katika pengine kokote kule. Nafikiri umenielewa hapo. Naitwa Mzee Fumbua Macho. Anayekataa kujifunza atakuwa funza, na ukikataa chuo utakuwa choo. Kama unasikia raha mafundisho kama hivi, unaweza ukanipeperushia tu. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Naam, fumbuamacholeo@gmail.com. Mzee Fumbua Macho huyo. Bye bye.